Asante sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Nduota, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, baada ya wanakijiji kufichua kichwa kinachokisiwa kuwa cha msichana wa umri wa makamo kikiwa kimetupwa katika bwawa la Kiambaa. Wakazi walioshuhudia tukio hilo wameelezea hofu kuwa hicho sio kisa cha kwanza kuwahi kufanyika, kwani mwaka jana mwili bila mavazi uliokotwa ukiwa umetelekezwa kando mwa bwawa hilo. Sasa wakihofia usalama wao, wameelezea kwamba huenda kichwa hicho kilitenganishwa na mwili kutoka sehemu nyingine kabla ya kutupwa katika bwawa hilo. Kamanda wa polisi wa Kiambaa Pius Mwanthi amethibitisha kisa hicho huku akisema uchunguzi zaidi unaendelea kubaini yaliyosheheni.
Nimeona kichwa ya msichana, kichwa ilikuwa imewekwa karatasi. Hiyo kichwa hata si ya hapa, juu hata watu wenye wako hapa hawajaitambua vizuri ati ni ya huku. Hii kichwa ni kama imeletwa kutoka mbali. Changamoto tuko nayo hapa ni security, hakuna security. Hii kama hii dam hakuna, inafaa ikuwe imeangalia vizuri, ikuwe na fence mzuri na iangaliwe juu hata kuna vijana wanakujanga kuswim, haina security ile mzuri.
Tukakuta kichwa imewekwa kwa bag. Hatujui kichwa ilikuwa inatoka wapi. Na hii njia ni mbaya sana. Si mnaona vile inakaa? Hii njia watoto wakikuja, hata pengine kuna watu wanakuja hapa uji. Wakiona ukipita hivi wanatokea kwa barabara. Wanakukimbiza. Pengine ilitenganishwa na mwili kakuja kutupwa hapa. Juu kuna mwaka hiyo ingine kuna mtu alikuwa ameletwa hapa. Alikuwa hana nguo, alikuwa ametupwa pale juu. Na hakuna kitendo kilifanyika.